Jina naitwa Advocate Aikande William Lema, ni wakili wa kujitegemea. Nafanya shughuli zangu katika mkoa wa Mbeya chini ya kampuni ya wakili Aikati Attorneys. Okay, ningependa kutolea ufafanuzi swala ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia nadhani siku ya jana and limetrend sana kuhusu ishu ya Paula mtoto wa Kajala maarufu kama hivyo. Okay. Swala hili lilionekana kidogo ni video ya huyu mtoto Paula akiwa na msanii wa kizazi kipya Rayvanny. Video ambazo zilikuwa zinaonyesha watu ni kama wapenzi. Baada ya ile video kuonekana, watu wameiongelea sana, lakini swala kubwa likiwa ni kumwongelea Paula kama ni victim katika swala hilo, kwa sababu ni mtoto, wanamtem kama mtoto. Sasa naomba nitolee hilo swala ufafanuzi kisheria limekaaje, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwona Paula kama victim kwa sababu wanasema ni mtoto, kutokana na umri wake na anavyoonekana haikupaswa kuonekana katika video kama ile. Lakini kwa kumwona Paula kama victim, ina maana Rayvanny ambaye alikuwa naye anaonekana kama yeye ni mtenda kosa. Sasa naomba tujiulize maswali kadhaa kutokana na sheria zetu za Tanzania. Je, sheria zinamtemu mtoto kama nani? Kutokana na sheria zetu za Tanzania, tukiwa tunaongozwa na katiba ambayo sisi tunaita mother law, ambapo tunaamini kwamba katiba ikiwa inasema kitu fulani, hata sheria zingine zikiongelea, katiba inakuwa ina nguvu na uzito zaidi. Katiba yetu inamdefine mtoto kama ni mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Okay. Sasa hapo tujiulize, je, Paula ana miaka mingapi? According to research na watu wanavyoongea kwenye mtandao, Paula tayari yuko zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kutokana na katiba yetu, Paula sio mtoto, Paula ni mtu mzima. Ina maana mtu akiwa ni mtu mzima ana mamlaka, ana uwezo wa kujiamulia chochote anachotaka na kufanya, ili mradi tu asiwe amevunja sheria za nchi. Kutokana na ile video tumeona wale wawili ni kama wapenzi. Kutokana na video inayoonekana, mtu yoyote akiulizwa wale ni nani atatema wale watu ni kama wapenzi. Kwa hiyo ina maana kama Paula ana miaka 18, sheria inampa uhuru wa kufanya maamuzi yake. Kwa hiyo ina maana kile alichokuwa anafanya ni maamuzi yake yeye kuwa na mahusiano. Then kuna sheria ya mtoto ambayo watu wengi pia wana connect hiyo issue na sheria ya mtoto ya kusema kwamba ukiwa una mahusiano na mwanafunzi inaonekana na mkawa mmefanya tendo tuseme sio tendo la ndoa kwa sababu hawako kwenye ndoa, labda wamefanya mapenzi, inakuwa ni kosa, inakuwa termed kama ni ubakaji. Lakini tunatakiwa hapa tujiulize, je, Paula ni mwanafunzi? Na kutokana na research na watu wanavyosema kwenye mtandao, Paula sio mwanafunzi. Kwa hiyo Paula kama sio mwanafunzi, ina maana pia kwenye ile sheria inashindwa kumweka huyu mpenzi wake au Rayvanny katika mkono wa sheria kwamba amefanya kosa. Ninavyoweza kuzungumzia pale kama kuna kosa limetendeka, labda kama Paula ndio ana mahusiano na Rayvanny na wakarekodi zile video, lakini zile video wao walirekodi kwa maana ya kuziweka tu kwenye kumbukumbu zao na ni issue private, haikutakiwa kutolewa hadharani. Kwa hiyo pale kama walirekodi zile video kwa ajili ya privacy zao, alafu mtu akazitoa hadharani, pale ndo linaweza likawa kosa. Lakini pia anayetakiwa kushtaki sio mzazi, sio Kajala kama watu wanavyodhani au yeye kudhani. Anayetakiwa kushtaki ni Paula yeye kama Paula, kwa sababu siku zote tunajua anayetendewa kosa ndo anayejua uzito wa nini nimefanyiwa na haki yangu gani imevunjwa. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akaenda kushtaki. Kwa hiyo kama Paula ameona zile video na zimetoka hadharani, yeye hakutaka zile video zitoke hadharani, na according to yeye anaona kwamba zimeharibu utu wake, zimemchafua, Pale ndo anaweza akamshtaki aliyezitoa zile video hadharani, either ni Rayvanny au ni mtu yoyote yule. Lakini apart from that, kile kitendo tu cha kwamba Paula ana mahusiano, yuko above 18, sio mwanafunzi kwa wakati huu, pale sasa sioni kama kuna kosa lolote limetendeka kisheria kwa Paula mwenyewe au kwa Rayvanny. Okay, niliona pia mama yake amezungumzia issue kwamba yule ni mtoto mdogo na kipindi zile video zinachukuliwa alikuwa amenyweshwa pombe and all that, lakini ni ngumu sana kuprove kama yale yaliyofanyika kwa yule mtoto yalikuwa sio matakwa yake yeye. Of course, mtu akitenda kosa ambalo amekufanyia kitu ambacho haukutaka, hata kama ni mtu mzima mwenye miaka 40, mtu akakunywesha pombe, yani akakupa pombe ili ulewe, upoteze akili zako, akufanyie kitu fulani, ni kosa, hata kama iwe ni kwa mtoto au ni kwa mtu mzima. Lakini sasa kinachotakiwa hapo ni kuprove, je, kweli huyu mtoto alikunywa pombe kwa sababu ni mtu mzima sasa hivi, alipewa pombe, alinyeshwa pombe bila yeye kutaka, na alirekodiwa hizo video bila kutaka, na hizo video zimetoka hadharani bila yeye kutaka. Kwa hiyo hayo yanatakiwa kuwa proved ili tuweze kujua ni nani amekosea na ni nani amekosewa. Okay. Kitu kingine labda ninachoweza kushauri kwa hapo ni kwamba kisheria hapo sijaona kama yule mtoto ametendewa kosa lolote, labda iwe tu hakutaka zile video zitoke hadharani, lakini kitendo cha kuwa kwenye mahusiano, yeye tayari ana umri zaidi ya miaka 18, alichotakiwa tu ni kufuata mila na desturi zetu kama Watanzania, ni wakati gani sahihi wa kuwa kwenye mahusiano na malezi aliyopewa na wazazi wake, ni wakati gani sahihi wa kuwa kwenye mahusiano, ni wakati gani ambao sio sahihi wa kutokuwa kwenye mahusiano. Lakini kusema kwamba ametendewa kosa, yeye bado ni mtoto mdogo, wamemrubuni, wamemnywesha pombe, it's very hard kuprove kama kweli hapo alikuwa ni innocent. Kuna wakati jambo linaweza likatokea ukamwona mtu yeye ni victim, ni innocent, lakini yeye mwenyewe amechangia katika kutendewa lile kosa. Kwa hiyo kwa kifupi ndo hayo tu ninaweza kusema na kumshauri tu Kajala kwamba kwa hapo kosa kwamba mtoto ametendewa kosa, it's very hard to prove kwamba yule mtoto alilazimishwa au alirekodiwa ile video bila yeye mwenyewe kupenda. Lakini in case kama kweli alitendewa hayo, anaotakiwa kushtaki ni Paula na sio mzazi kama mzazi, kwa sababu Paula kisheria tunamtem kama ni mtu mzima. Nadhani ni hayo machache tu ya kusema. Asanteni.